Mambo vipi mwanafamilia wa 2GS Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni TBT, leo ni Throwback Thursday na leo bana imeangukia kwa Konde Boy, imeangukia kwa Harmonize. Kipindi cha nyuma sana aliwahi kufanyiwa mahojiano na akasema kwamba alijaribu kuelezea akimsifia Diamond, akisifia Wasafi kiujumla hivyo, lakini leo hii watu pia wanakumbushia kwa nini Harmonize analialia wakati kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia Diamond Platnumz, alikuwa anasifia Wasafi kiujumla, na akasema kwamba unajua bana, twende mbele turudi nyuma, mimi bila Wasafi msingenijua, kusingekuwa na Harmonize bila Wasafi. Wasafi ndo kila kitu, Harmonize ndo Wasafi, Wasafi ndo kila kitu kimenifanya mimi nikajulikana. Kwa maana bila Wasafi mimi nisingejulikana. Na hiyo interview alikuwa anaifanya Harmonize akasema kwamba yeye bana, Diamond ni kama kakake, lakini kwenye mziki Diamond ni kama vile babake. Yani kwenye upande wa miaka nini vitu kama hivyo ni brother yake, lakini kwenye mziki huwa anamuita kama vile na babake. Na ni kumbukizi walikuwa wanakumbushia watu mambo yaliyoshatokea nyuma, lakini sasa watu wanasema kwamba ni kwa nini sasa hivi ndo anaongoza kwa kulialia, anaongoza kujilizaliza. Zamani alikuwa wapi kusema haya mambo yote? Na anasema kwamba Diamond ndo kila kitu, Wasafi ndo kila kitu, msingi nijua pasipokuwa na Diamond, Diamond ndo amenisaidia. Lakini leo hii hayo mambo tena hayaongelewi tena kwamba mimi bila Mondi msingenijua, mimi bila Diamond nisingefika hapa. Sasa hivi imekuwa ni vitu vingine tofauti kabisa. Anamkashifu, anafanya nini? Wanamwambia Harmonize, kama kweli ulikuwa unajua haya yote, kwa nini sasa umebadilika? Kwa nini unajua kwamba bila Diamond usingekuwepo? Kwa nini sasa hivi unakuwa unamtukana? Hata kama kuna vitu ambavyo amekukosea, basi nenda kisheria na sio kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumtukana, kumdhalilisha mtu ambaye alikushika mkono ukiwa huna kitu chochote. Kuna watu wangapi mtaani ambao walikuwa wanahitaji msaada wake? Kuna watu wangapi mpaka sasa hivi bado wanajipendekeza kwake, wanahitaji kusaidiwa, lakini hawakusaidiwa mpaka sasa hivi hawajasaidiwa. Wewe umeshikwa mkono ukatambulika, ukajulikana, ulikuwa hujui chochote. Wewe mpaka sasa hivi ungeamua kuwa labda solo artist, usingeingia kwenye record label ya WCB, usingekuwa unajulikana kama unavyojulikana kwa sasa. Wewe ndio bado unajitafuta uweze kutambulika, lakini leo hii ameshakuwa kama vile adui yako, unasahau wema aliyokufanyia. Kwa watu wengi wameweza kuongea mambo mengi kwenye comments, na mimi nitakusogezea comment zote walizosema watu ili uweze kujua, nawe pia utoe comment yako juu ya haya maneno aliyozungumza Konde Boy. Wanasema binadamu tumeumbwa kusahau sana ise, shida sio kusahau bali anakumbuka na anaheshimu alipotoka, ila ninyi mnachanganya mambo. Hapo ilikuwa ni zamani, sasa hivi anadai Diamond ameshamfanyia vitu vya ajabu, unyama mwingi, kwa hiyo bora alipe pesa yake kwanza. Wasema kwamba ya zamani hii alipokuwa WCB, wasema anamdai nani sasa? Kwa mfano wasema kwamba kunywa soda nitalipia, kwenye kupambana na kushindana ni vizuri sana, hiyo ndio muda, hiyo ndio mtu anatoka bingwa bila kushindana, hakuna mziki mfano mdogo. Bwana Boy kaziba masikio, yeye ni mbio wanaomsema huku nyuma hajali nchi yake mwenyewe wanamtukana sana, hapigi mziki kwao, kazi kupendelea wazungu, lakini hajali. Yani ni hivi, unafanya kazi umeziba masikio. Wanasema Konde Boy number 1, huyu ndio msanii anejua kuwatingisha East Africa. Kugombana kwa wasanii ni kawaida, lakini kuna mahali utasema Mondi ni kama my bro, na kuna mahali mtashindana, hii ni kawaida. Ndio maana anapenda kumfuatilia huyu jeshi. Wasema kwamba sana, mimi najiuliza swali, wakati hujulikani, huna kipato, unahangaika mtaani, ulipofika huko kwa Mondi unaomba msaada usaidiwe kutoka wakati kabla hujatoka unasainishwa mkataba. Ina maana ulisaini bila kusoma au ulikuwa umelazimishwa au vipi? Mimi nachoka kabisa kweli. Binadamu tukipata makalio hulia mbwata, na bado huyu huyu anemuita tapeli anamtumia jina la huyo huyo tapeli kupata kiki ya kuendesha muziki wake. Ila life jamani, mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Mimi namshauri tu aendelee na mziki wake, asitafute kiki kwenye Insta story, afanye kazi tu. Hata hivyo anafanya vizuri, aendelee hivyo hivyo, atafika mbali, lakini asitafute huruma kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kusema hivyo akasema kwamba Sasa kwamba even you feel like I feel. Jamani tuongee, tuweke wazi. Wazazi wako walivyokulea wana haki ya kukufilisi kisa tu wamekukuza. Wewe ni fala. HARMONIZE kwa sasa ana familia ambayo inamtegemea. Wewe ni jizi nini kwa upeo wako mdogo mnatamani yani HARMONIZE kwa kuonyesha heshima kwa Mondi awe anakubali ukatili ambao anafanyiwa. Watu akae kimya wakati anaonewa. Hakuna kitu kama hicho. Hili ni swala la biashara. Yeye kashatoka kwa Mondi na Mondi anaendelea kumfuatilia, kumwibia haki zake. Kama ni kweli Diamond anakosea sana, HARMONIZE hawezi kukaa kimya eti kwa sababu amesaidiwa, eti kwa sababu alikuwa na kitu chochote, amechukuliwa akiwa zero, amekuja kwa Diamond, halafu eti aanze kuonewa tu naye akae kimya. Ni kitu ambacho hakiwezekani na mimi nakataa. Kwa sababu kipindi hicho yupo huko WCB, lakini sasa hivi yupo Konde Gang. Unasema kwamba kabisa iko kichilo hakina akili. Unasema kwamba usiangalie, okay. Unasema kwamba Isaya 47:11 mpaka 12 anasema kwa sababu hiyo ubaya utakupata wala hutojua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia hutoweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usiojua. Sasa kwamba hiyo haimaanishi ndio adharauliwe sa jamani na haki yake adhulumiwe hata kama ametoka kwenu. Nasema haya maisha ni kama mpira, ukienda timu pinzani utasema ndio timu ya ndoto yako. Baba Levo wa pili ndo huyu sasa. Nasema huyu jamaa ndo maana simwamini kabisa hata awe uchi. Wanasema kwamba huyu bange zinamsumbua. Wasema hapo zamani za kale jamani, tuliza makalio basi, asa ndo taarifa gani hizi jamani? Wanasema kwamba punguza makasiriko mzee baba, ukweli wa maisha lakini hamjamkomoa. Wanasema kwamba kabla hajaanza kuvuta bangi alikuwa ana akili sana, ila tangu aanze bangi anatukana baba yake Simba. All in all, sisi tunafurahia kwa sababu Simba yupo hai. Wasema hata mzazi wako akiwa mchawi akiulizwa utakataa au utailinda heshima ya mzazi wako? Wanasema kwamba sasa ameanza kubonga vitu vya kueleweka, lakini zamani. Wanasema HARMONIZE kagombana na Diamond au kapambana naye yuko sawa kabisa. Sema ajitahidi kwenye mziki wake afike mbali, sio majungu mara kutaja wasanii utamrudisha nyuma. Akikwa kutulia mzee baba. Sasa mimi ni shabiki wa WCB, lakini kiukweli hakuna msanii aliyekuwa anampenda Diamond kama HARMONIZE. Yaani mwanzoni anaanza kutoa ile nyimbo yake ya Yola, ni kunashindwa kujua nani Diamond nani HARMONIZE, ila walipendana kwelikweli. Ila mwisho wa siku wameshakuwa ni maadui, tena maadui wakubwa sana.